2017, ushuhuda kidogo tu na itawasaidia, si mahubiri, kidogo tu. Nilikuwa nimefast zaidi ya siku 30, kunywa maji tu, maji tu, lakini nisha fast hata 40 days na nyinyi mumefast, na hiyo hakuna kupingana. Hata sikutaka kufast siku hizo. Alafu Yesu alinitokea mara tano every Sunday, si kwa ndoto. Every Sunday Yesu anakuja anasimama mbele yangu, tuko na bibi yangu na hamuoni. Yesu ametoka hapa amefika huko juu, anametameta, bega yake inatoka hapa inaenda huko, anakuja ananismile, ananifanyia kama na Yesu unajua alikuwa mwinjilisti. Anakuja ananipoint kwa kidole, ananiambia you are my business. Sasa hiyo alinipea kama yule kijana amesema ninaambie, alinipeaga tu kwa kanisa, akaniambia you are my business in this world. I will never quit on you. Stay put until you will make it, and I will not quit. Hiyo message kila Sunday, kila Sunday nikifast, nikifast. Alafu mara nne. Sunday ya mwisho, mara ya mwisho, wakati mama anapika chai, nataka mnisikize tu hiyo, nikiwa kwa karumu hapo Bible College. Sasa Yesu amenitokea. Hakukuja akiwa ile size ya kufika mbinguni. Mbinguni sasa akastep akasimama kama hapa, niko kwa kitandani. Asubuhi nasikia mama akipika chai kwa rumu nyingine. Oh, ni nini? Akaniambia yule yule Yesu aliniambia nikae gagari, nikae put. He will never quit on you and me. Hata quit, hata quit vile alianza na hata shidwa. Alafu Yesu akakuja akasimama hapo kwa hiyo rumu ya asubuhi ninangoja chai. Akaniambia, do you know me? Kaniuliza hivyo. Kabla sijarudi disha kitu akaniambia, I am the Prince of Peace. Akanionyesha hapo, tumekaribiana tu hapa wazee, mimi niko hapo na yeye ako hapa. Akanionyesha map hiyo, akanionyesha nchi ya Zimbabwe. Please. Akanionyesha nchi ya Zimbabwe. Akaniambia, do you know this country? Hata kabla sijamwambia, akaniambia this is Zimbabwe. Hiyo ni 2017 tulipomaliza ile election, mnajua. Na nimefast. Akaniambia kutoka hii nchi ya Zimbabwe niko na watoto yangu wengi wameenda UK. Nataka uende huko direct, utakuta wako na conference kubwa. Uambie mimi ni the Prince of Peace, nimekutuma sababu wametoroka sababu ya economic na siasa. Uambie nitapindua president wao wa Zimbabwe, alikuwa anaitwa Mugabe, na dunia yote itaona na hakuna damu itamwagwa hata kidogo, hata tone, sababu I'm the Prince of Peace. Uambie waanze kuinvest kwao. Sikwambii uambie wahame huko, sasa waanze na realign their political situation huko na economical situation. Sasa nikafikiria hao siwajui nitaenda namna gani. By the way, ni haraka. Do you know, nilienda UK, nilikuta siku yao ya conference, walikuwa conference ya watu kama 1000 na ilikuwa ni ya mwisho. Nikajua sasa hawa watanijua namna gani, watafikiria ni nabii wa uongo wamekuja ama ni nini. By the way, siku nilifika vizuri, nikarakiwa vizuri, sababu kucut the long story short, nikapelekwa huko. Alafu siku ya mwisho ndio nilipewa stage hapa, nikawaambia hivyo nimewaambia. Lakini nilikuta rafiki yangu mzuri kutoka Pretoria, South Africa, na bibi yake kama hawa sasa. Walipoona ni mimi nimeingia na kuna somwa, na hawakukubali kukaa huko, walikimbia.
Na ni watu wa authority, wakakuja wakanikumbatia, sasa wenye kanisa au ni wa South Africa, sasa wenye Zimbabwe wakajua sasa huyu sasa, sababu guest wetu speaker ni huyu na naona anamjua, sikujua nitamkuta huko. Nikajua niko safe, nikapewa stage. Bwana asifiwe sana. Nikawaambia hivyo, nimewaambia nimetumwa na the Prince of Peace. In short time president wenyu atageuzwa na jeshi, na si jeshi, ni the Prince of Peace. Sijui atatumia nini, na hatauliwa, ataabiwa na kutakuwa. Nilipowaambia namna hiyo, sijui walishangilia namna gani. Within 2 weeks, sikukuwa nimetoka UK, nilikuwa kwa kijana ingine ya ndugu yangu. Walitaka twende kwao, nikasema hapana, nitaenda kwa my nephew. Alafu within 2 weeks wakaniambia, Bishop, uko wapi? Hebu fungulia TV uone kwetu iko namna gani. Nikakuta President Mugabe anaambiwa step down na jeshi, step down, saini hapa. Na alisaini, mwishowe alisaini. Mwishowe alisaini. Lakini nikawaambia hiyo itafanyika, watu wote dunia itaona the Prince of Peace in control. Amen. The Prince of Peace in control. Sasa jameni, shetani hakufurahia. Kama vile Daniel alipewa ufunuo naye akagojeka. Mumesoma hivyo? Niligojeka, nikapigwa na upepo, kulikuwa ni wakati wa baridi. Kumbuka nilienda huko sijakula, mnyonge sana. For the first time nilibebwa bila kujisikia na ambulance ya UK, nikapelekwa King George Hospital. For 2 months sijisikii. 2 months. Watu wale wanatoka Serengeti. Iko rafiki yangu alikuwa deputy wa Governor Mbugua, naitwa Ruto kama mnamjua. Akatumwa na Mbugua na wakili mwingine, sababu hawa watu ni marafiki. Wakakuja mpaka UK kwa King George. Ninasikiaga walipigia mama na mimi siwaoni. Niko nimekufa nusu, sioni nusu. Nasikia Ruto ndio aliniambiaga baadaye, huyu deputy governor, nilikuwa kwa kitanda yako nimeketi na nikapigia mama. Sasa nataka kuambia, wakati huo watu hata hapa waliambiwa siko, niliwekwa mpaka chini, mpaka kwa floor, mashini sime kuwa, naye Yesu nataka sasa hapo ndio hii ndio nawaambia, ndio imefanya niwaambie hii. Yesu alinipeleka Israel. Wakati watu wanafikiria nimekufa, tena yule Yesu, yule the Prince of Peace akanileta wacheni, Yesu anaweza kujidhihirisha kwenyu. Hiyo si kitu ati ya mtu special. Kama kamutu kama mimi anajidhihirisha, lakini mkumbuke iko ni kamutu, lakini iko jitu ndani. Akaniambia Yesu akanileta kwa msalaba empty, akaniambia look at this empty cross. Yesu ameniambia namna hii kwa Kiingereza, all your sins and your trespass were dealt here by me. Nobody should ask you. Mnasikia? Ati dhambi zenyu na makosa yenyu nilizifanyia hapa, nilizibebea hapa. Hakuna mtu anaweza aulize hata shetani gani. You are free. Alafu mimi nikashindwa kuongea na Yesu. Akaniambia just look again on this cross. Na nataka mwende na hiyo sasa. Akaniambia all your diseases and your sicknesses were dealt here by me. You should not carry them. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ushuhuda nilitaka kushuhudia kidogo.